Habari za asubuhi mtazamaji wa nPoint, karibu tena katika dondoo za magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 24 mwezi wa 11 2022. Mimi naitwa Mbonea Daniel, tafadhali twende pamoja mpaka pale ambapo nitakuwa nahitimisha dondoo hizi za magazeti asubuhi ya leo. Tutakapoangalia kwa pamoja yale yaliyoandikwa katika magazeti ya leo kwenye kurasa za mbele, lakini kurasa za nyuma za kimichezo na burudani. Karibu twende pamoja mpaka pale ambapo nitakuwa nahitimisha asubuhi hii. Kwanza tuangalie gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika ajali ya ndege ya Precision, ripoti yapigilia msumari uzembe. Utasoma hapo katika gazeti la Mwananchi. Lakini mto Msimbazi kutoka maafa hadi fursa za kiuchumi. Lakini TANESCO yataja hatua za kukabili mgao wa umeme. Haya, utasoma hapo katika gazeti la Mwananchi. Lakini Rais Samia atoa maagizo matano mkoani Manyara. Utasoma pia hapo, ni habari ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini Nipashe wenyewe wameandika giza nene, TANESCO yakiri hali ngumu, megawatt 414 za kosekana kisa ukame, yatoa majawabu kukabili hali hiyo. Haya, tusoma katika ukurasa wa pili pia wa gazeti hili la Nipashe hii leo. Samia ashtushwa kasi ya matukio ukatili kijinsia. Utasoma katika ukurasa wa pili pia wa gazeti hili la Nipashe hii leo. Lakini ripoti maalum mabadiliko tabia ya nchi yalivyoathiri huduma ya maji na chakula. Utasoma hapa katika gazeti la Nipashe kujua kile ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi. Lakini Mpango amulika vibali ukataji miti. Utasoma katika ukurasa wa 3 pia wa gazeti hili la Nipashe. Tukiachana na Nipashe, tuangalie habari za magazeti ya leo kwenye Habari Leo. Wenyewe wameandika Samia agusa wanasiasa migogoro ya ardhi, utasoma katika ukurasa wa pili pale. Lakini mama aua wanawe wawili kwa panga, utasoma katika ukurasa wa 3 pia wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini TANESCO yataja sababu kukatika kwa umeme, utasoma pia katika ukurasa wa 3 hapo. Aliyeua watoto kwa sumu ataja sababu, utasoma katika ukurasa wa 4 pia wa gazeti hili la Habari Leo hii leo. Lakini TRC yaanza kupokea mabehewa ya SGR, utasoma katika ukurasa wa 7 hapo kwenye gazeti la Habari Leo. Dr. Mpango akaribisha uwekezaji kwenye fukwe, utasoma ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Habari Leo. Kiwanja cha ndege Tanga kuboreshwa kukuza biashara, katika ukurasa wa 4 utaipata habari hiyo, imeandikwa hapo kwenye gazeti la Habari Leo. Tukiachana nalo hilo gazeti la Habari Leo, tuangalie Majira wenyewe umeandika mama adaiwa kuua watoto kwa panga. Utasoma hapo, ni habari ambayo imeandikwa kwa uzito zaidi na kwa ukubwa zaidi katika gazeti hili la Majira hii leo. Lakini Rais Samia amwaga mabilioni Manyara, utasoma hapo pia katika gazeti hili la Majira. TANESCO ya pambana na tatizo la ukame, utasoma pia hapo katika gazeti la Majira hii leo. Lakini Mwigulu mkurugenzi benki ya CIT wateja. Haya, utasoma katika ukurasa wa 4. Hukumu kesi ya taasisi, utasoma pia hapo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya hii leo. Tukiachana Majira, tuangalie Uhuru. Wenyewe umeandika nondo 9 za Rais Samia, utazisoma hapo. Serikali itaendelea kukopa, kulipa, kuchochea maendeleo ya haraka. Utasoma hapo, ziko nondo 9 hapo ambazo zimeandikwa hapo na kuainishwa katika gazeti hili la Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kujua kilichoandikwa hapo kwenye gazeti la Uhuru. Mabehewa 14 SGR ya wasili nchini, lakini Dr. Mpango aagiza fukwe zichangie maendeleo kiuchumi. Kasi ya Rais Samia ya watoa waliokuwa pangoni shaka. Haya, utasoma hapo pia katika gazeti hili la Uhuru. Lakini Rais Mwinyi afarijika taasisi binafsi kusaidia serikali. Daktari ashauri unywaji maji kukabili joto. Tusoma katika ukurasa wa 17 kwenye gazeti hili la Uhuru. Tukiachana Uhuru, tuangalie Wamachinga wenyewe wameandika wanasiasa dhaifu wa mkwaza Samia, waasa kuacha kuwa kichochea cha migogoro ya ardhi kwa maslahi yao binafsi, awataja kama wacheleweshaji wa maendeleo Na kuharibu mipango iliyokusudiwa na serikali. Utasoma hapo pia katika gazeti hili la Wamachinga. Lakini taharuki, ripoti ya ajali ya ndege Bukoba, serikali yakemea vikali upotoshwaji taarifa ajali ya ndege mitandaoni. Lakini wizara na mamlaka husika zakanusha kutoa taarifa za uchunguzi. Haya, utasoma pia hapo katika gazeti la Wamachinga. Wafanyakazi wakulima waipongeza TCRA kwa mapinduzi makubwa katika huduma za kifedha. Utasoma hapo. Mchuano mkali watazamiwa uchaguzi UVCCM. Utasoma pia hapo katika gazeti hili la Wamachinga hii leo. Dr. Mpango atangaza fursa uwekezaji rasilimali adhimu za fukwe zilizopo nchini. Ni habari ambayo pia imeandikwa katika gazeti hili. Lakini shaka kipawa cha uongozi cha Rais Samia ni chachu ya maendeleo endelevu. Haya, tusoma pia hapo katika gazeti la Wamachinga. Tukiangalia magazeti ya leo katika habari za michezo na burudani, tukianza na Mwanaspoti ambao lenyewe limeandika Mayele sasa itakuwaje? Nabi Bangala yuko fiti, mjipange. Ni habari ambayo imeandikwa hapo katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini Coastal wachekelea kasi mpya, utasoma pia hapo. Mgunda kubadili gia Simba, utasoma pia hapo. Lakini United inauzwa shilingi 25 trillion, utasoma hapo pia katika gazeti la Mwanaspoti hii leo. Weka mkeka wako hapa wapi, ni habari ambayo imeandikwa hapo pia katika gazeti la Mwanaspoti hapo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani na kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa hapo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini michezo kwenye Nipashe wenyewe wameandika Simba yavutwa sharubu Mbeya, ni baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 ugenini na kuendelea kuiacha. Haya, utasoma hapo katika gazeti hili la Nipashe. Lakini Nabi afunguka Yanga ni moto, utasoma pia hapo katika gazeti hili la Nipashe. Habari Leo kwenye michezo na burudani wenyewe wameandika Simba yaacha point Mbeya, Ujerumani hoi. Haya ni habari ambayo imeandikwa hapo. Lakini Nabi ataja siri ya ushindi, ni habari pia ambayo utaisoma hapo kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo na burudani. Majira wenyewe wameandika Simba Sport Club yashindwa kutamba ugenini, yalazimishwa sare dhidi ya Mbeya City, ni habari ambayo imeandikwa hapo. Lakini bilioni 2 zatengwa kuisaidia utamaduni, sanaa na michezo, ni habari ambayo imeandikwa pia katika gazeti hili la Majira asubuhi ya leo. Lakini Uhuru kwenye michezo na burudani yaandika Japani yaipasua Ujerumani kibabe, habari hiyo utaisoma hapo. Lakini Kaze asuka mkakati Yanga, ni habari ambayo utaisoma pia katika gazeti hili la Uhuru kwenye michezo na burudani. Simba yavutwa mkia, habari hiyo pia imeandikwa hapa katika gazeti hili la Uhuru. Utapata nakala yako na kusoma kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa hapo. Lakini Desemba ya moto kwa Harmonize ni habari ambayo imeandikwa hapo pia katika gazeti hili la Uhuru asubuhi ya leo. Wamachinga kwenye michezo na burudani wenyewe wameandika Simba yadondosha alama 2 Mbeya, yatoa sare ya bao 1-1 na Mbeya City. Lakini Hispania yaiburugiza Costa Rica hiyo ambayo imefungwa mabao 7-0 michuano ya kombe. Lakini Kagera endelea kufunga Singida Stars. Ni habari ambazo utasoma hapo katika gazeti la Wamachinga kwenye habari za michezo na burudani hii leo, ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022. Mpaka hapo mimi nafikia tamati ya dondoo hizi za magazeti. Mtazamaji, tafadhali endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la nPoint TZ, lakini YouTube tunapatikana at nPoint. Mimi nikutakia asubuhi njema, tafadhali endelea kutufuatilia hapo, lakini mimi mwenyeji wako asubuhi naitwa Mbonea Daniel. Uwe na wakati mwema.